Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 2 Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia maana taghut. Ni nini maana ya taghut? Akataja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah تعريف العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى. قال قال ابن القيم: معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. Ni yule ambaye mja atapita mipaka katika ibada akamwabudu asiyekuwa Allah, au katika kufuata akamfuata asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ya kuwa kila anachokisema basi atakifuata hata kikiwa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mutah, ambao ndio leo tutaanza kuizungumzia hiyo. قال حفظه الله: وقوله أو مطاع، الطاعة إنما هي لله ولرسوله بما حلل وحرم. طاعة ni kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kile ambacho atakihalalisha au kukiharamisha. Hakuna yeyote mwingine ana ruhusa hiyo. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mtiini Mtume sallam. Tizama alipofika kwa viongozi ya kusema wa atiu, akasema wa ulil amri minkum, bimaana hao watatiiwa maadamu hawatakhalifu katika amri yao, amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ama ikiwa kwa mfano kiongozi akaamrisha amri ambao ni kinyume na amri ya Allah na mtume wake, basi katika amri kama ile hana ruhusa Muislamu kumtii. Na halimaanishi hilo utoke nje ya taa ya kiongozi umpige vita, la. Katika lile tu kiongozi ametoka amesema watu wote wanwe pombe, wewe usinwe. Lakini haimaanishi kwa kuwa mimi sinywi wacha nipendue sasa serikali. Wewe usinwe tu hiyo pombe, achana nayo, usimtii katika maasi. فالحلال ما أحله الله والحرام ما حرمه الله. Halali ni ile aliyohalalisha Allah na haramu ni ile aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. وليس لأحد أن يشارك الله في التحليل والتحريم, wala hakuna yeyote aliye na ruhusa ya kumshiriki Allah, kushirikiana na Allah akawa yeye atajiweka ni mshirika pamoja na Allah katika kuhalalisha au kuharamisha. Hana yeyote ruhusa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokihalalisha na kukiharamisha ni kwa amri ya nani? Allah. Hata Mtume sallama hana ruhusa ya kuhalalisha au kuharamisha kile ambacho Allah hajahalalisha au kuharamisha.
Na ndio maana ikashuka suratu at-Tahrim, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Na Mtume sallam akihalalisha na kuharamisha, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa Mtume sallam hahalalishi isipokuwa kile ambacho Allah amehalalisha, na haharamishi isipokuwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Kwa hiyo yeye afikisha ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu alayhi salatu wassalam. Kwa hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hili. Yeye ndiye anayesema hiki ni halali na yeye ndiye anayesema hiki ni haramu, wala si yoyote mwingine. Walidhalika حكم الله على من حلل وحرم أو أطاع من فعل ذلك بأنه مشرك. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemhukumia yoyote ambaye atahalalisha au kuharamisha au akamtii mwenye kufanya hivyo kuwa amefanya nini? Shirki. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allahi wal Masih ibn Maryam. Katika tafsiri hii aya wanaovyuoni wakataja kuwa ingawa ile hadithi fihi maqal, lakini maana yake ni sahihi. Alam yuharrimu alaykum ma ahalla Allah fa'ata'tumuhum. Mtume sallam alipomuuliza Adi bin Hatim, je, hawakuwahalalishieni wale kile ambacho Allah amewaharamishia nyinyi mkawatii, na wakaharamisha kile ambacho Allah amehalalisha pia mkawatii? Qala na'am. Qala fatilka ibadatu, ndio huko kumwabudu hapo, mmewaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakawachukulia wale ndio miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la halali na haram si jambo la mchezo. Kwa mtu aweza kusema tu hii halali hii haramu, na ndio utaona ile istihza wanaoifanya ahlul bid'ah juu ya watu wa sunna, hawa kila kitu haram haram haram. La la ya akhi, si hawa, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesema haramu ama halali. Sasa labda wewe wafanya haramu nyingi mpaka ukiambiwa hii ni haramu, ukiingia pia umfanyie haramu, ukifanya hivi haramu, wewe mlaji riba. Sababu wale hutoleana fatwa za ajabu, akwambia riba kwa dharura yafaa. Dharura ipi? Hakuna dharura yoyote ya kisheria ambayo yampelekea mtu kuwa achukue riba afanye biashara nayo. Hakuna. Hakuna dharura kama hiyo. Na wewe nenda kasome wanaoviona wasemaje kuhusu. Usisome hawa wa siku hizi hawa wanaojaribu kuwafurahisha watu katika fatwa zao. Angalia wanaovioni huko nyuma wasemaje kuhusu swala la riba. Utakuta kuwa kuna maneno ya kufunga kila mlango kama huo. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kwa maneno makali katika kitabu chake lijana. Leo mtu akiambiwa ni haramu, ona kila kitu hawa haramu, tafanya vipi biashara sasa sisi? Si uendelee wewe, utaona. Kisha utarudia hapa hapa, nitakutubia. Sisi si wa Kristo sisi. Haturudi kwa shekhe, nitakutubia. Tubia kwa Mola wako, uko baina yako na yeye. Allah ndiye atakayekuhukumu. Wewe uliambiwa kuwa haifai. Ona dunia dabir alayhi. Khalas, yani kila anachokifanya hakiwi, hakuna baraka katika kazi zake, hakuna baraka katika mali yake. Uliambiwa hakuna nafsi itaondoka duniani hapa, itakufa isipokuwa baada ya kumaliza nini? Hatta tastawfiya rizqaha. Wallahi ile riziki iliyoandikiwa utaipata. Hufi wewe mpaka umalize tungi la mwisho ulioandikiwa kula, ili hapa basi utakufa. Riziki yako ishaisha hapa duniani. Huwezi kuikosa riziki yako kokote uliko. Bali kama alivyo, lau kama mtu ataikimbia riziki yake kama anavyokimbia mauti, ile riziki itamkuta kama mauti anavyomkuta, kule aliko itamfuata. Wa subhanallah, baada ya dhamana hii mtu aliopewa na Qur'an na Sunna, na bado mtu anashaka shaka, unajua kupenda dunia sana. Sasa hawa ndio wasia kila kitu haramu, Kifanya hivi haramu, kifanya wewe usiwasikize bwana wale, chana nao, fanya mambo yetu, endelea. Anayehalalisha na kuharamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله سبحانه فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. Basi kuleni katika waliosomewa jina la Allah katika kuchinjwa bismillah, ikiwa mnaziamini aya zake kuleni. Wama lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. Na kwa nini msile katika waliosomewa jina la Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kubainishieni alivyokuharamishieni. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halali iko wazi kabisa, Allah shaibainisha, na haramu iko wazi kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala shabainisha. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi, isipokuwa vile mnavyolazimishwa, hamna budi isipokuwa kufanya. Mtu yuwafa ama alemfu, yuwafa ama alenguruwe. Hapa sheria imemruhusu katika hali ya dharura kama hii, hana namna, atakula kwa kiasi ambacho kitambakisha hai. Faman ittara ghaira baghin wala adil. Na wakati yuwala asiwe yuwala huku yuenjoy, ni wapenda kula nguruwe, la, yuwala kwa sababu ya dharura. Na pia asipite mipaka akawa atakula mpaka ishiba ateuka. Wala kiasi ambacho kitakubakisha hai peke yake. Illa matturirtum ilayhi. Kisha Allah akasema wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilmi, na hakika wengi utawaona ni wenye kupotea kwa matamanio yao bila ya kuwa na ilmu. Mtu afuata hawa ya nafsi yake. Inna rabbaka huwa a'lam bil mu'tadin, hakika Mola wako ndiye mjuzi kushinda wote kuwajua wanaoruka mipaka. Usifikirie Allah hajui, kila wanachokifanya Allah yajua. Kuna watu wajifanya wajanja sana, ati wamfanyia hila Allah, amfanyia hila Mola wake, hajui kuwa yule anayemfanyia hila, wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Hata ukizungumza ndani ya moyo wako peke yako, Allah yajua uzungumza nini ndani, yajua. Kwa usiende pale ukaanza kufanya jambo la haramu ukadhania kuwa Allah hakuoni, ajua kila kitu unachofanya. Wadharu dhahira al-ithmi wa batina, na acheni dhambi zilizo dhahiri na zilizofichikana. Innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun, hakika wanaochuma dhambi watalipwa kwa waliokuwa wakiyachuma. Kila mmoja atalipwa kulingana na amali yake. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismu Allahi alayhi wa innahu lafisq, wala msile katika wale wasiotajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinjwa, kwani huo ni upotofu. Wa inna ash-shayatina, na hakika mashaitani, la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, kwa yaqini mashaitani wanawafunza marafiki zao kubishana na nyinyi. Ukimwona mtu mbishi haitaki haki, ujue huyo afundishwa na shetani. Shetani ndio yompa tena. Subhanallah, aweza kutoa shubha ya ajabu sana mpaka wewe mwenyewe ukashangaa, hii shubha huwa ameitoa? Huwa ni shetani. Shetani ndio yompa ule wahi wa shetani. La yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, ili wabishane na nyinyi. Kamsikia tu, alafu basi hoja zenyewe si ati ni hoja, ni hoja tata tu, ujinga ujinga tu mwingi mtu azungumza, alafu ukishabwatuliwa hivi atafuta kwingine. Usifikirie atakubali.
Mimi nishaona hao mubtadi'a wengi. Kwa mfano aweza kuchukua maneno ya mwana wa chuoni yakakatwa hivi, kisha akwambia si huyo hapa Ibn Taymiyyah anasema hivi, kisha wewe sasa ukamtumia maneno yote, hakukusudia hivyo, angalia akiwa kamili maana yake nini, ukampa. Wewe wafikiria atasema kuwa mimi basi mmekosea, ilikuwa nimenukunu. Wallahi mimi sijaona, sijui, illa man rahim Allah. Lakini wote ndio zungumza na wao katika ahlul bid'ah, hawa watu kukatakata maneno na vioni, sijaona hata mmoja akisema nakubali nakosea, hata mmoja. Wala hana haya, atafuta nyingine akate. Usifikirie hapo ndo asimamia, atafuta nyingine akatekate, kisha apotoshe maneno wanaoviona. Hivi ndio wanavyofanya sana, wafanye hivi. Ni wahi ule kutoka kwa nani? Kwa shetani. Kata hapo, kata hapo itaeleweka vibaya, basi utakuwa wewe ndo una hoja. Basi zamani walikuwa wakidanganya watu kweli. Basi hiyo ndio madhhabi ya Malikia, hii ndio madhhabi ya Ahmad bin Hanbal. Wajuaze hapa hakuna mtu asoma madhhabi ya Malikia la Ahmad bin Hanbal. Kwa kuna ikhtilaf baina ulama. Malikia wasema hivi, kitabu gani? Atakutajia kitabu wewe mwenyewe hata siku moja hujafikiria kununua hivyo vitabu, hata habari huna. Taja vitabu wewe, taja vitabu tena, naweza kutajia kama vitabu 5 6 hivi. Sahihi ukamwambia kijana hivi, kitabu gani, kitabu gani, siku hizi ataenda kwenye mtandao tu atafungua, hata kama hana ata download kile kitabu akwambia nionyeshe hapa. Unaona njugu hizi ama kunazi, wataja tu. Utaambiwa toa hapa, wapi anasema hivi. Na mara nyingi ahlul bid'ah wako hivyo. Angalia pale mahali ni madhehebu gani watumia. Shafi'i hapa atataja madhhabi ya Abu Hanifa iko hivi, madhhabi ya Malik iko hivi, madhhabi ya Ahmad bin Hanbal iko ajua wazi, hapa watu hawayajui yale. Kwa hiyo acha tubandike bandike. Huu ni wahi wa shetani anayewapa baadhi ya watu kuwapoteza watu. Wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun, na mkiwafuata basi hapana shaka nyinyi mtakuwa washirikina, mkawatii katika kuharamisha kile ambacho Allah amehalalisha au kuhalalisha katika kile ambacho Allah ameharamisha, mtakuwa mmewashirikisha hao pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Makuraish walikuwa wakilifanya, walikuwa wakifanya ushindani sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh Al-Fawzan, lianna ahla al-jahiliya yaqulun al-maytatu halal, walikuwa kila mfu mnyama amekufa humla, wakiambiwa haramu sema halali, lianna Allah huwa alladhi dhabaha. Sikia hoja, kwani alimuua yule nani? Si Allah ndio anaamrisha roho yake itolewe? Sasa si yeye ndo anamchinja basi, sifahamu. Eti hii ndiyo hoja. Sasa huyo aliyemfisha ndio alisema haramu, huyo aliyemfisha ndio aliyewaambia nyinyi ni haramu kumla huyu. Fahiya aula bilhilli mimma dhabahtum wa dhakkaytum, sema huyu ndio zaidi kuwa halali kuliko yule mnaomchinja nyinyi, sababu anchinjwa na Allah. Sema hivyo. Fallahu jalla wa ala yaqul la ta'kulu illa ma dhukiya dhakatan shar'iyya wa harrama alaykum almayta. Allah ndiye aliyesema kuwa msile isipokuwa kile kilichochinjwa kisheria, ama kile kilichokufa hivi haram, kilichokufa chenyewe haram, au kwa kikafa kwa njia ambayo si ya kisheria, kama mtu akampiga mbuzi gongo la kichwa mpaka yule mbuzi akafa, haram, sababu hakuchinjwa huyo, huyo ameuawa. وهؤلاء يقولون لا، الميتة حلال هي أولى بالحل من المذكات، sema ni halali na hii ni aula zaidi kuliwa kuliko yule aliyechinjwa kisheria. لأن المذكات ذكيتموها أنتم وأما الميتة فالله هو الذي ذبحها. Sema kwa sababu yule mlechinja mmemchinja nyinyi, na yule aliyekufa aliyemchinja ni Allah. Wasema hivyo. ولهذا رد الله على المشركين وقال الله akawarudi washirikina na kuambia ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Kile kitendo cha kula mnyama ambaye hakutajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinjwa ni kitendo cha upotofu, ni fisq, ay khurujun an ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال بعدها وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم يقولون الميتة ذبحها الله. Ndio wahi wa shetani, maiti yule Allah ndiye alimchinja. Walmudhakkatu antum dhabahtumuha, na yule aliyechinjwa kisheria nyinyi ndio mlimchinja. Fakaifa tastahilluna ma dhabahtum wala tastahilluna ma dhabahahu Allah. Washirikina wasema vipi itakuwa halali kile ambacho nyinyi mmechinja kisha kile ambacho Allah amekiua isiwe halali? Hadhihi mujadalatun bil batil, na huu ni mjadala wa batil, si mjadala wa haki. Thumma qala ta'ala wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun, hadha min shirki at-ta'a. Mkiwatii katika hilo mtakuwa mmemshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala katika taa. At-tahlilu wat-tahrimu haqqun lillahi jalla wa ala, kuhalalisha na kuharamisha ni haki ya Allah azza wa jalla peke yake, wala si juu ya mtu yoyote. Hana ruhusa mtu yoyote kuhalalisha au kuharamisha. Anayesema hii ni halali na ni haramu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajuzu li ahadin an yuhallila au yuharrima min 'indi nafsihi, haijuzu kwa mtu yoyote kuhalalisha au kuharamisha kutoka kwa binafsi yake, au yuti'a man halala au harrama min 'indi nafsi, au akamtii yule anayehalalisha au kuharamisha kwa nafsi yake. Mtu akaja tu akakwambia hiki ni halali, hiki ni haramu, na wewe ukamtii, ukakhalifu amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika hili, utaingia katika nini? Katika shirku, waliyadhu billah. ومن فعل ذلك فإنه طاغوت ومطيع للطواغيت الذين يحللون ويحرمون من دون الله. Mwenye kufanya hivyo akamtii asiyekuwa Allah katika kuhalalisha au kuharamisha, yeye ni taghut, na yule anayemtii pia ni taghut, anayehalalisha na kuharamisha pasi na Allah. Hadha maana qawlihi au muta', maana au muta' ndio hii, أي مطاع في التحليل والتحريم، لأن التحليل والتحريم حق لله جل وعلا، والرسول صلى الله عليه وسلم مبلغ عن الله ما حلل وحرم، كما tulivyoeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye afikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambacho Allah amehalalisha ama kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Wala hakuna yeyote kama tulivyotaja ana ruhusa ya kusema hii ni halali, hii ni haramu. Na sisi tukisema isipokuwa alichokihalalisha Allah na mtume wake, Mtume sallam, kwa sababu yeye ni mfikishaji, man ataa ar-rasula faqad ataa Allah, sababu kazi yake Mtume sallam, ma ala ar-rasuli illa al-balagh, yeye kazi yake ni kufikisha ujumbe. Kwa kile Mtume sallam alichosema ni halali na kile Mtume sallam alichosema ni haramu ni kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ushahidi pia Mtume sallama hahalalishi kwa binafsi yake wala haharamishi kwa binafsi yake suratu at-Tahrim. Na ina sababu ya kushuka suratu at-Tahrim. Alikuwa akinwa asali kwa mmoja katika wake zake, wakaambizana Aisha na Hafsa, kila siku Mtume salama yuenda pale lazima apitie na asali kwa ule wivu, basi akija kwako mwambie yuanuka, na mimi nitamwambia yuanuka harufu. Na Mtume salama alikuwa hapendi kuwa katika hali kama hiyo, yani akienda kwa mtu ana harufu, sababu yeye azungumza na Jibril alayhi salam na malaika, wa ajue kambali na zile harufu ambazo malaika pia wapendi. Akija huko akaambiwa una harufu, kuna nini? Kuna harufu mbaya. Na kule angalia wanawake ule wivu. Mtume salama akasema ni haramun alayya, kuna nini? Kuna tena Asali. Allah subhanahu wa ta'ala, lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajik, akamkataza kujiharamishia nafsi yake kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemhalalishia. Na hiyo wataja wanaovyuoni katika sababu nuzul. Sasa ikiwa Mtume za sallam ambaye afikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwake hana ruhusa kwa binafsi yake yeye kuharamisha wala kuhalalisha, yeye mwenyewe afuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayehalalisha na ndiye anayeharamisha, na mtume wake sallam afikisha ujumbe kwa watu katika kile alichohalalisha Allah na kile alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utakuta katika aya nyingi Mtume sallam wattabi' ittabi' ma uhiya ilayk, amrishwa afuate ule wahi alioteremshiwa kwa Allah. Bali Mtume sallam aambiwa mara ngapi kutangaza na kuweka wazi, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, misifuati isipokuwa wahi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aniteremshia nifunulia, na mimi nafuata. Sasa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi salatu wassalam. Aje mtu leo ahalalishe au aharamishe, kisha wewe umtii pasi na Allah katika jambo ambalo akhalifu moja kwa moja sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa umemshirikisha huyo pamoja na Allah katika taa. Na hii ni shirku wal billah. Kisha akazungumzia Sheikh rahimahullah anwa'u tawaghit, aina mbalimbali za tawaghut. Tawaghit ni wengi, lakini hapa atataja wale vichwa, wale magwiji. Tutawazungumzia kuanzia kikao kitakachokuja inshallah, mmoja baada ya mwingine biidhnillah ta'ala. Hawa tawaghiti nani hawa? Kuanzia wa kwanza mpaka watano, katika wale watano wakubwa kabisa aliyowataja hapa. Wallahu almusta'an. Na hii ndio sehemu ya mwisho ya hii risala katika hali ya kumalizia. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.